Mambo vipi? Karibu Trust Media, usisahau kusubscribe lakini kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi. Mimi naitwa Dix. Sasa klabu ya Simba kutokea Tanzania imefikia makubaliano na beki wa kulia wa Azam FC anaitwa Nathaniel Chilambo. Nathaniel Chilambo ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu na tayari amesaini pre-contract ya misimu miwili na Simba. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida tuseme kwamba sasa hivi Nathaniel Chilambo ni mnyama kabisa, mnyama kabisa. Na Simba inaendelea kuboresha kikosi chake kuelekea dirisha kubwa au kuelekea msimu mwingine ambapo dirisha kubwa la usajili litaanza hivi karibuni. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kuboresha kikosi chake. Kama ambavyo tulikujuza hapo awali, Simba pia wanataka kuboresha upande wa goalkeeper, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji kama kina Chobwedo na wengineo, lakini ni ubora tu wa kuboresha kikosi chao, na msimu huu hapa wanaonekana wako vizuri kweli kweli. Ndio maana hata kwenye dabi ya juzi umeona kabisa hii Simba sio Simba ile ya miaka ambayo imepita, ilikuwa inalemewa kabisa. Hii ni Simba nyingine tofauti, ina ubora, intensity ya juu, wachezaji wanacheza kwa approach ya mwalimu na vitu kama hivyo. Labda Saidi the only one, hebu tuelezee kidogo kuhusiana na usajili huu hapa wa Nathaniel Chilambo, ambazo ni tetesi, lakini tayari tunaarifiwa kwamba amesha sign pre-contract. Ni mchezaji wa namna gani? Lakini pia Simba kwenye usajili inaonekana kwa awamu hii hapa wanaonekana wako vizuri sana na wako. Kwa hiyo tuseme Simba kwa msimu huu usajili zao kama zimelipa hivi, sababu ni ipi? Labda pengine mtu ambaye alikuwa anashauri kwenye usajili amebadilika, au kuna jinsi wamejifunza kutokana na makosa, kwa sababu misimu kadhaa hapo wamekuwa wakisajili tu, mtu akicheza mechi ya kwanza ya pili, watu wanaona kabisa huyu uwezo wake ni mdogo, lakini maingizo mengi kwenye msimu huu hapa, ukianzia wazawa kwa aliyetoka Singida, nani yule utamuelezea hapa, Nickson Kibabage alikuwa pia Yanga, amefanya vizuri na maingizo mengine pia.
Simba kwanza usajili wao wa dirisha kubwa haukulipa. Ukikompea na usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo ndio walioleta akina Libasse Gueye, Anseura, Chama Mwamba Lusaka, Nickson Kibabage, Jibril Kasali huyu baada ya Kamara pamoja na Yakuba Suleiman kuumia. Kwa hiyo Simba usajili wa dirisha dogo ndio umelipa zaidi. Na ukitizama Simba kuelekea dirisha kubwa ile ambalo baada ya ligi kumalizika, Simba watafanya usajili mkubwa zaidi kwa sababu ya maingizo ambayo wameyafanya. Na ndio maana kitu ambacho ni kikubwa, timu ambayo inahitaji makombe ni timu ambayo inabakisha baadhi ya wachezaji ambao wanaona ni wa muhimu. Tumeshuhudia Simba wakimuongeza mkataba Elie Mpanzu, tumeshuhudia Simba ikimuongeza mkataba The Rock, tumeshuhudia Simba ikimuongeza mkataba Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na hawa ambao wameingia kwenye dirisha dogo akina Anseura, Libasse Gueye, Chama, Nickson Kibabage, Jibril Kasali, umeona kabisa kabisa kwamba Simba ya msimu ujao itakuwa ya namna gani, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo bado na mikataba, wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni wameongezwa mkataba. Hii inakuonesha picha kwamba Simba ya msimu ujao itakuwa na wachezaji hawa. Kumuongeza beki kutoka Azam FC Simba, watu wengi wamekuwa wakizungumzia mbavu ya kulia kwa sababu mbavu ya kushoto alikuwepo Anthony Mligo. Mligo akaletewa Nickson Kibabage, na bila shaka tumeona kazi kubwa ambayo anaifanya Nickson Kibabage. Na upande wa kulia yuko David Kameta Duchu. Watu wengi wanafikiri anatakiwa apatiwe mbadala mwingine Shomari Kapombe, kwa sababu mbadala wa Shomari Kapombe ambaye amecheza Simba kwa mafanikio makubwa, ni captain ambaye amecheza Simba kwenye nafasi yake ya namba 2 kwa mafanikio makubwa sana. Kwa watu wengi wanafikiri ni wakati sahihi wa kumletea mbadala sahihi, kwa sababu kumbuka, mpira ni umri. Inafika hatua umri unapoenda lazima kiwango energy ya uwanjani na kwenye eneo analocheza ni eneo ambalo kwa mpira wa kisasa sasa hivi beki wa kushoto, beki wa kulia ndio mabeki ambao wanatumika kuongeza namba kwenye ushambuliaji, na ndio maana utaona sasa hivi eneo la kushoto kwa maana namba 3, kwa mfano Nickson Kibabage na namba 2 ambaye ni Shomari Kapombe, timu inapocheza wanapoenda mbele mawinga Libasse Gueye Anseura wanaingia ndani, Shomari Nickson Kibabage ndio wanapiga cross, wanaenda mbele wanarudi nyuma. Umri unaweza ukamtupa Kapombe kulingana na nafasi ambayo anacheza. Kwa hiyo lazima umuongezee mtu ambaye anakuwa ni mbadala. Nathaniel Chilambo ni moja kati ya mchezaji ambaye Ukimtizama anavyocheza pale Azam FC ni mchezaji mzuri, na kwa nafasi ya namba 2 pale Simba anaweza kwenda na kukliki na akacheza kwa kiwango kizuri sana.
Bana, huyu hapo ni Saidi the only one. Mimi naitwa Dix. Hii imeandaliwa na Moscow. Usisahau kusubscribe lakini kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakuwekea hapa Trust Media. Nenda pale YouTube search Trust Media TZ. Inaitwa Dix.